Karibu Asili Yetu TV. Ni chaneli bora kabisa inayokufaa kupata habari, burudani, kurusha matukio ya sherehe live. Pia tunatoa promo za wasanii pamoja na kutangaza biashara kwa bei nafuu sana. Kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali kupitia Asili Yetu TV. Subscribe Asili Yetu TV.
Mtazamaji wa Asili Yetu TV, karibu katika Heka Heka siku ya leo, ambapo bado tupo na Heka Heka za mwezi huu wa saba, ambapo mambo yanazidi kuwa mambo tangu tulipoifungulia Heka Heka ya mwezi huu, ambapo tupo katika Heka Heka za kuhamasisha pia sherehe ya Asili Yetu TV itakayokwenda kufanyika tarehe mosi ya mwezi wa 11 2025, ambapo ni sherehe yetu ya kila mwaka. Basi ungana nami kupitia Heka Heka siku ya leo, lakini niko naye
Anko G, niko hapa, lakini wanisamea kidogo, sauti haiko sawa, hali ya hewa. Unajua nilikuwa Marekani, kwa nimerudi na mafua. Director Sniger ananizingatia.
Kwa hiyo Marekani kuna mambo. Okay, asante sana mtazamaji wa Asili Yetu TV, lakini pia tupo na mgeni siku leo ambapo ni Director Sniger.
Ni hali ya hewa. Yeah.
Bwana Director, karibu.
Asante sana.
Uko poa?
Ya, mi niko poa kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba mambo yangu yanaenda, mwenyewe niko poa pia na naikuza.
Kwa mara ya kwanza kwenye Heka Heka ya Asili Yetu TV.
Ya, hii ni kwa mara yangu ya kwanza, japo mimi ni mfuatiliaji mzuri sana vipindi vyenu sana.
Wa Heka Heka.
Lakini leo director bwana tunaona amepiga miwani.
Ya.
Amejipata.
Miwani ina jambo lake.
Ina jambo lake.
Ukiona kuna muda au upepo unakupuliza sana usoni au unapita kwenye jua kali, ukivaa miwani na inakusaidia kwa jambo. Lakini pia inakupa muonekano mzuri.
Okay.
Okay.
Ukitembea kidogo unakuwa na muonekano mzuri.
Kuna clip nimeiona status leo unashuka kwenye ndege nikajua mzee umekwea pipa ni sasa nimesha tena interview na Asili Yetu jamaa namna gani?
Yeah. Ya, ilikuwa ni zamani na nilipiga ile picha nikiwa na rafiki yangu wakati tunatoka Dar es Salaam kuja Songea, airport ya Songea.
Yeah, okay. Okay.
Kwa hiyo ni birthday yake imekuwa jana, kwa hiyo nikaona nimuishi.
Okay.
Kwa hiyo yes, birthday yake ni leo, kwa hiyo nikaona
Leo.
Okay.
Asante.
nitoke baa nikamuishi.
Bwana karibu sana kwenye Heka Heka.
Na asante sana.
Bwana, siku ya leo katika upande wa Heka Heka tuko na mambo mengi, lakini kubwa ambayo tunataka kuliangazia katika upande wa Heka Heka katika mkoa wetu wa Njombe, tumejikita zaidi katika upande wa burudani hususan za muziki, lakini pia sanaa kwa ujumla, haijalishi waigizaji na wengine wengi ambao wanafanya sanaa, na tunataka kuangalia ukuaji wa sanaa mkoa wa Njombe tukiwa na director mkubwa ambaye tunaamini kwamba we unafanya sana shughuli za sanaa, lakini pia sio tu kufanya shughuli za sanaa, ni mmoja kati ya wadau wakubwa ambao wanasapoti sanaa.
Yeah.
Tunataka kujua jitihada upande wa wadau kwamba jitihada zako unaziona zikikuza sanaa, lakini pia upande wa udirector unaona udirector wako ukikuza sanaa au bado tunaona tunakoelekea ni pagumu. Lakini nataka tuanze na Anko G. We tangu umeanza kusapoti sanaa kupitia vipindi mbalimbali vya Asili Yetu TV, kabla hatujaingia kwa director Sniger, lakini pia mdau, upande wako wewe Anko G, unaionaje sanaa ya Njombe? Inapanda, inashuka au iko pale pale imeng'ang'ania, haitaki kuonyesha mwelekeo?
Sanaa ya Njombe inapanda. Tangu nilivyoanza kusapoti naona kuna mabadiliko. Unajua kitu chochote kama anayesapoti anakuwa yupo peke yake kila miaka peke yake, inakuwa kama haishtuki fulani. Lakini sisi lazima utambue kwamba sanaa tunategemeana. Mimi nikipushi hiki, director atapushi kitu fulani.
Okay.
Kwa hiyo kwa mfano kama director Sniger anaweza kama ameshuti nyimbo, yeye kazi yake amemaliza, lakini mimi nikiiona tu nitamtafuta yule mtu.
Ndio.
Kwa hiyo ninapush ile, yani tunakuwa tunategemeana, sio kama
Okay.
Yeah.
naelewa vizuri. Kwa hiyo naona sanaa ya Njombe kuna mabadiliko makubwa, watu waendelee kuwekeza.
Okay. Mwanzo tulionekana kama vile Asili Yetu TV tumekuja kiutofauti kwenye mkoa wa Njombe.
Na walituchukia.
Wengine wakaonekana wa Mbeya. Ikafika mahali wasanii wengine wakalaumu sana kwamba wajamaa wamekuja kama kutuharibilia game. Lakini sasa we mchango mpaka sasa hivi umesema kwamba mchango unauonaje wa sanaa ya Njombe kupitia Asili Yetu TV?
Na tunaona kuna faida kubwa. Kwanza channel inakwenda, na kuna baadhi hata ya wasanii ambao walikuwa wakichukia kuanzia mwanzoni, sasa hivi ni watu ambao anakugusia, mwanangu naomba interview, lakini ukishamtajia masuala ya maokoto analala mbele. Kwa hiyo tunatambua hata waliochukia pia wanatamani kwa hiyo kuingia kufanya. Kwa hiyo mchango wa sanaa tunaona unainuka kwa sasa hivi.
Okay. Kwa upande wa media zingine nimependa kuona wanaanza kukopi baadhi ya vitu kutoka kwetu. Kwa sababu tuliona kwamba upande wa Njombe media zipo, lakini zile media zilikuwa zinaogopa kutoa midodoso ya kisanaa, yani kuwapekua wasanii.
Na mpaka sasa bado wanaogopa. Ndio maana ukifuatilia vipindi vyao mara nyingi ni vipindi vya mziki tu, lakini sisi tulikuwa tunafukunyua yale madudu yale yaliyopo ndani. Na ukizingatia Director Sniger, zamani wasanii wa Njombe walikuwa ni walevi sana.
Yeah.
Lakini sasa hivi wanakunywa kwa kujificha.
Wanakunywa kwa kujificha.
Ukimwona mzee wa tatu wanajua yeye hapa mambo yameshaharibika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo na mabadiliko yapo, ndio kitu ambacho tunakitaka.
Okay. Nataka nimpe nafasi sasa Director Sniger atuambie upande wake, lakini kwanza nataka aanze kama director kwamba tangu alivyoanza sanaa ya udirector mpaka hivi sasa anaonaje, mpaka mshawishi akaingia sasa kama mdau mara baada ya kuanzisha na kampuni inaitwa The Wellers ambayo ilikuwa ina support sana wasanii. Hebu tukianza kama director sasa, upande wako binafsi, vipi game la muziki au sanaa kwa ujumla mkoa wa Njombe?
Sanaa kwa upande wangu mimi kama video director mkoa wa Njombe inakuwa kama mlivyosema, na inakuwa kwa ubora. Kwa nini inakuwa? Inakuwa kwa sababu unaona kabisa wasanii wengi saizi wanataka video nzuri, wanataka kazi kubwa zenye quality, rangi nzuri, script inaeleweka, lakini pia location hadi editing yake wanayotaka ni ile ambayo ni classic, tofauti na zamani ilikopo ili mradi tu mnafanya video, mnaitana tu sehemu, mnakaa popote pale, mnaanza kushoot, au mnaenda sehemu msanii anavaa vyovyote vile pale mnashoot.
Zilizotulia.
Lakini siku hizi mimi kama director nikiwapa script wasanii wanazingatia script, na ukitaka kujua kwamba wanakuwa, huwa wanauliza kabisa nivae vipi, location ziweje, video vixen avaje, umeona, tutagharimia shilingi ngapi location. Kwa hiyo ukimtajia budget nzima ya video unakuta msanii anafanya nini? Anatoa pesa.
Okay.
Akishatoa maana tayari yuko tayari kwa ajili ya kupata kitu bora.
Kizuri.
Hatufanyi kama zamani kwamba tunaitana itana tu tunafanya video ili mradi video. Halafu kitu kingine walikuwa wanafanya wanabaki nazo ndani. Siku hizi wanazipush kupitia hizi social medias, lakini TV mbalimbali wanazipeleka, baadhi ya interview wanafanya, kwa wanaonyesha ule utayari wa ile kazi ili iweze kwenda mbele, na ndio maana nasema kwamba sanaa mkoa wa Njombe inafanya nini?
Okay.
Inakuwa. Na mimi kama director niko so proud of it, kwa sababu napoona msanii unampa script anakuelewa, unampa budget ya video, analipa, ujue yuko tayari.
Inakuwa.
Lakini kitu ambacho nakupongeza Director Sniger, kazi zako nyingi sana zinapigwa kwenye TV kubwa Tanzania.
Yeah. Yeah, ni kweli kabisa.
Kitu ambacho tunajivunia mkoa wa Njombe.
Yeah, ni kweli.
Unajua hata kama sijafanya mimi, lakini ninavyoona kwamba Director Sniger yuko labda kwenye ma TV makubwa makubwa, tunajisikia fahari kwamba okay, sanaa kumbe Njombe sasa imekuwa.
Yeah.
Hata mtu mwingine anayetazama na Director Sniger Njombe na msanii kusini.
Anasema huyu Sniger wapi huyu Njombe?
Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana.
Yeah, ni kweli, na ndio maana hata kule huwa hawapigi tu ilimradi video. Kule pia wanaangalia viwango vya video kuanzia quality, editing, color, msanii pia nyimbo yake iko ina ubora au vipi. Na tumeona sasa maproducer Njombe wanafanya vitu poa sana, kuanzia mixing, sound iko safi.
Okay.
Kitoka ngoma basi ni ngoma ambayo yani msanii anakopo yuko free hata kumwambia yoyote aingie YouTube au wapi, hata kuipeleka media na ikaenda kuchezwa. Kwa hiyo hichi ni kiashiria tosha kwamba sanaa mkoa wa Njombe inakuwa sana.
Okay. Ukija kwenye upande hapo hapo wa udirector, tunaamini kwamba director ni biashara, lakini pia biashara inahitaji ushindani.
Yeah.
Na ushindani mzuri ni kujua kwamba unashindana na nani ili ujipange vipi, kwa sababu ukigundua silaha mwenzako ni rahisi kushindana naye pia kwa ajili ya kumkwepa asikufikie mahali kiwango chako kimefikia au kuendelea kukwea zaidi juu.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia ushindani uko vipi kwenye upande wa director? Tunaamini kuna madirector zaidi ya mmoja kwa mkoa wa Njombe. Ushindani ukoje?
Ushindani upo. Hakuna kazi ambayo ina changamoto. Kila kazi ina ushindani wake. Ushindani upo na kila mtu ana sehemu yake.
Umeona?
Okay.
Nimeangalia madirector wa mkoa wa Njombe wote hawafanyi kazi mbovu, wengi wanafanya kazi nzuri ambazo zinaenda mbali zaidi.
Mm. Ah. Mm.
Sio kwamba ni mimi tu ambaye nafanya kazi zinapigwa kwenye media, wako na wengine pia wanafanya kazi na zinaenda kwenye media zinapigwa, ila utofauti kwamba mimi ni director tofauti. Yaani madirector wote ambao wako mkoa wa Njombe sio kwamba wafanye vizuri, wanafanya vizuri sana sana sana, so big shout out kwao, ila mimi ni director wa kitofauti.
Mm.
Kivipi nasema kitofauti?
Mm.
Kwenye kipengele cha udirector kuna vitu kama vitatu, viko kama vitatu. Cha kwanza, kuna aina mbili za director. Kuna visual director na drama director.
Mm.
Kuna director ambaye yeye anajua kucheza na video kama alivyo Kenny. Kenny ni visual director.
Mm.
Hanskana na Ivan wale ni watu ni drama directors, kwamba anaweza kashuti video akaweka maigizo mengi mengi, drama drama nyingi, uhalisia mwingi, lakini Kenny anajua kucheza na video, anaichezesha video mpaka video inakuwa nzuri, anatumia sana effects.
Okay. Mm. Mm.
Okay.
Hiyo ndo tunamuita visual director.
Wewe uko wapi hapo?
Mimi nafanya kote, mimi ni multipurpose.
Okay.
Wengi wetu wa huku wako kwenye nanilia upande mmoja, lakini mimi niko kote kote.
Kote kote. Mm.
Faida yangu kubwa nayopata ukiwa visual au drama director, na maana kwamba wewe unaweza kufanya kazi na mtu yoyote.
Mm.
Umeona eh? Yeah. Utakuta kuna mwingine sasa ukimpa nyimbo ya hip hop au bongo, yani I mean R&B zinamshinda.
Mm. Mm.
Kuna mwingine ukimpatia singeli unapata video kali sana.
Mm.
Kuna huyu Majagi, kuna director Majagi nadhani yule ni mbunifu yule.
Majagi. Ni okay.
Ni drama director. Anatumia sana ubunifu ubunifu fulani. Umeona eh? Kupata video kali.
Mm.
Kali.
Kwa hiyo mimi niko multipurpose.
Mm.
Napiga kote. Kwa unajifunza, kunajifunza, kunajifunza, kunaenda, yes.
Okay. Ukimwangalia kwa mkoa wa Njombe au tukizungumzia zaidi kwa sababu ndo sanaa ambayo tunaitazamia sana kwenye Heka Heka siku ya leo.
Yeah.
Director gani ambaye anakupa changamoto sana? Hata kama yuko mbele basi unatamani umfikie, na kama yupo nyuma anakukimbiza sana unatamani asikukute, kwa sababu tunaamini kila mmoja anapambana na soko lake.
Wanasema elimu haina mwisho. Sawa? Hakuna kitu ambacho mimi naweza nikasema niko perfect.
Mm.
Na siwezi nikasema hakuna director ambaye ananizidi mimi. Hapana.
Mm. Yeah.
Kila mtu ana kitu chake cha tofauti.
Mm.
Umeona? Kwa kila director ambaye anafanya video mkoani Njombe, sawa, ana kitu ambacho yeye kanizidi.
Mm. Mm.
Na mimi kuna vitu ambavyo nimemzidi.
Mm.
Kwa hiyo namheshimu kila mtu.
Mm.
Umeona?
Okay.
Siwezi nikajipa ubora kwamba ni bora zaidi kuliko wao, hapana. Kwa sababu wao wana vitu wanavyovijua ambavyo mimi sivijui, na wao kuna vitu ambavyo mimi navijua wao hawavijui.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tumezidiana. Siwezi kusema mimi ni mkali zaidi.
Okay. Yeah.
Yeah.
Vipi kwenye upande wa kusapotiana kama madirector?
Hela kazi.
Alisema yeye kamwe hawezi kutumiwa linki na msanii alafu naye akaiposti, yani akashare ile.
Mimi nafikiri ni kiki tu zile.
Yeah.
Nafikiri ni kiki tu.
Amesema yeye ana ndoto ya kufika mbali sana na hapa alipo bado.
Mbali.
Kwa hiyo atakapomsapoti msanii mwenzake, kama vile atakuwa amejiwekea uwigo au atakuwa ameshare vitu vya msanii mwenzake kwa mashabiki wake. Yeye anaamini kuna mashabiki ambaye ni wa kwake peke yake.
Yeah.
Hapo naweza mimi kama video director naweza nikamkosoa kwa namna moja au nyingine.
Mm.
Anaweza kana aliongea vile labda si kwa alivyosema ni kutafuta kiki, lakini moyoni mwake haiko hivyo.
Eh. Mm. Mm.
Atakuwa alitamka tu, lakini katika kazi yoyote hauwezi
Haiko hivyo.
Mm.
kwenda peke yako.
Yeah, okay.
Na ili uende mbele lazima ukutane na changamoto. Sawa?
Mm.
Unapokuja kumuona msanii mwenzio anafanya jambo zuri, ukimsupport. Sawa? Ukishamsupport hata kwa kidogo tu, hata kwa kushare link mara moja, unampa thamani yule, lakini yeye pia unampa nafasi ya yeye kukuheshimu wewe kwa kushare kazi yake.
Mara moja.
Next time mimi nikija kutoa kazi na yeye pia atakuwa mwepesi kufanya nini?
Mm.
Kunisupport. Huwezi jua.
Mm.
Pengine wewe ukiposti link yangu mimi itakupa nafasi wewe ambaye umeposti kwamba bana, wewe msanii uliyemposti mbona anajua sana. Umeona?
Mm.
Fanya naye kitu fulani. Umeona? Mnaweza mkafika sehemu fulani na kweli mkaja mkafanya, ikawa bahati nzuri mkaenda.
Mm. Okay.
Yes. Mimi hapa na mashabiki wangu na huyo mwenzangu naye na mashabiki wake.
Mm.
Mimi nikisema nijenge chuki kwa mashabiki, ni post linki, eti nimbanie yule, ina maana kwamba tayari tunatengeneza ufa kwenye mashabiki, kwa sababu mashabiki wangu wakiona mimi sijamsupport fulani, nao watakuwa wanamchukia.
Mm. Oh, okay. Mm. Ah.
Ila yule akionyesha upendo kwa huyu, hadi mashabiki wa huyu nao watakuwa Anaweza akachukua mashabiki wa huyo akaja nao yeye, na yule akapata mashabiki.
Asante.
Kwa hiyo mimi naona sio vibaya, sio vizuri.
Sio vizuri.
Anaweza kananilia
Asante.
Yawezekana ndugu yetu bwana ilikuwa
ikakaa.
Aliteleza.
ni au
Ila mimi na uhakika. Ila na uhakika kwa 100% nimeshaongea tangu mwanzo. Huyu atakuwa aliongea tu mdomoni, lakini moyoni mwake
Hayupo hivyo.
hayupo hivyo.
yes, ya haipo, hawezi kuwa.
Okay. Vipi tuje kwenye upande kwa ufupi sana kulingana na muda, ili tuende kwenye tuhame.
Yeah. Yeah.
Tuingie kwenye upande wa udau wa muziki. Ukiwa kama mdau pia wa sanaa ya Njombe, tumekuona ukijitoa kwenye event tofauti tofauti.
Yeah.
Vipi kama upande wa wadau mnaona kuna ile haja yenu inafikia malengo mnayoyahitaji? Kwa sababu mnaposapoti muziki mnategemea kuutoa hapa kupeleka vipi mnapata yale matunda ambayo mnategemea kuyapata kwenye sanaa?
Ukiwa kama mdau lazima faida unapata. Mimi kama mimi faida nimepata kubwa sana mpaka sasa.
Okay.
Kwanza kuibrand ofisi yangu.
Okay.
Mwanzo nimefungua ofisi mpya pale, wengi walikuwa hawajui.
Hawapajui.
Kwa nilichokuwa nikifanya mimi, kila msanii akiwa na event yake nampatia ukumbi bure.
Okay.
Nampatia vitu fulani bure. Au labda naweza nikaenda kwenye event yake nikatoa pesa. Natoa pesa sana. Umeona? Hivi.
Kumbe mzee ulikuwa unasoma masaa ya mbele.
Yes, unapotoa pesa, watu wanapokuwa wanakuja pale kufanya sherehe zao, wanasoma brand.
Wanaanza
Wanasoma brand.
Ah, tunajua The Wellers ni sehemu fulani.
Akili nyingi ulitumia.
Sio maana yake? Au unapoenda kusupport sehemu fulani kwenye event yote ya msanii, napo support na wapa attention watu wengine ambao hawanijui. Sasa wana
Okay.
Inabidi waanze kufuatilia huyu ni nani, anafanya nini, yuko wapi, ofisi yake inajitenga.
yeye kufuatilia, yes, anafanya nini, yuko wapi, kumbe huyu ndo Sniger, kumbe yuko hivi ana support, umeona? Kwa hiyo lazima anakuja kunitafuta.
Mimi kuna kitu nimejifunza.
Kwa hiyo faida napata.
Kumbe bwana brand inataka uwekeze pesa.
Oh yeah, brand lazima
Uweze brand haiji kwa maneno, ambaye kitu ambacho mimi nimejifunza.
hawezi. Yeah.
Kwa hiyo mamba kumbe kutoa ofa kwa wasanii kufanyia event pale alikuwa anafanya hivyo.
Kutoa anatafuta hela.
Kumbuka anaingiliwa umeme, usafi.
Kila kitu naingiliwa.
Asante Sniger, umetunyosha baba.
Bwana, tutoke hapo, tumeona kwamba matunda umeyaona na umetupa ushuhuda kwamba yameonekana kwenye upande wa udau wa kusupport.
Na Njombe sasa hivi hakuna mtu ambaye hajui The WELLAS PRODUCTION iko sehemu gani.
Kila mmoja.
Kila mtu anaijua.
Yeah, kila
Wakati zamani ukimwambia magazeti mtu anakuambia magazeti wapi magazeti?
ni wapi?
Lakini sasa sio sasa hivi.
Kwa sababu ile kumbuka ni hoteli ambayo ni olden sana.
Yeah, zamani.
Kwa hiyo baadhi ya hizi nani tunasema kizazi kipya upcoming kama vile walikuwa wameipoteza poteza.
Yeah.
Mimi mwenyewe nimekaa mwaka mzima nilikuwa sijui ni wapi.
Kwa mtu akisikia kwa magazeti anaona kama jina jipya, kumbe ni hoteli ambayo ilikuwa miaka mingi.
Ilikuwepo.
Yeah.
Okay.
Ni plani nzuri
Sasa hizi nimekuja kuifufua tena.
Ni plani nzuri.
sana.
Okay, tuhame hapa. Tumeona ukuaji wa sanaa ulikuja kuleta sura mpya mara baada ya kusikia kwamba kuna tuzo kama zinakuja Njombe, na pale tukaona muunganiko wa wasanii, wakaja wengine wakashare linki kulingana na taratibu walizopewa kwa ajili ya kupata zile tuzo. Lakini mara baada ya zile tuzo kama vile tena kumekuja kutokea mpasuko. Sasa
Sio mara ya tuzo, yaani usiku ule ule wa tuzo, watu mwenzetu Sniger kwanza wakati mchakato wa kwanza.
si ndo mara baada ya tuzo? Kwa hiyo tueleweje? Yaani mimi lengo langu mimi au swali langu, tueleweje zile tuzo zimekuja kupasua, zimekuja kutengeneza sana? Kwa sababu tulizishangilia.
Tunamwona Director Krish bwana alishangilia kweli, lakini kwako ilikuwa tofauti.
Okay, labda niseme kitu kimoja. Sio vizuri sana kuendelea kuongea zile tuzo. Zile tuzo zilishaandaliwa, zilishafanyika, ni jambo ambalo limeshapita tayari.
Ndio.
Kwa hiyo sio vizuri sana.
Yaani tunachotaka kujua sisi kwamba limeshapita na hatupendi kuliongelea, lakini tunatazamia endapo kama Mungu anabariki waandaaji waje tena mwakani, lakini waje wakijua kwamba vipi wanakuja kuendelea kujenga au ndo wanazidi kuja kubomoa tena.
Lakini okay.
Ndo swali langu.
Nimeshaelewa. Lengo lenu kwamba mimi kuna kitu nieleze. Iko hivi, mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuzipinga zile tuzo. Na ndo mtu pekee ambaye nilipiga sana kelele kuhusiana na zile nini? Na zile tuzo. Kuna watu ambao walikuwa upande wangu na kuna watu ambao hawakuwa upande wangu. Lakini ninachokijua mimi wengi walikuwa upande wangu kulingana na kile ambacho nimekiongea.
Okay.
Ukiwa na fact, ukishakuwa na ukweli, hakuna anaweza akapinga ukweli. Mimi nilikuwa na ukweli wangu ambao nilieleza kuhusu zile tuzo. Ukweli wa kwanza nilisema kwamba sijai kuona tuzo yoyote duniani imeandikwa jina la aliyeandaa tuzo. Mimi ninachokifahamu mimi linaandikwa jina la aliyeshinda tuzo.
Okay.
Umeona pale kwenye tuzo. Ina maana kwamba unapokuwa unaandika jina la wewe uliyeandaa tuzo, halafu yule uliyempa tuzo jina lake pale halipo, Haiwezi kwenda akaenda nao mbele akasema mimi nilishinda hii.
Kama
Mimi nikaangalia tuzo imeandikwa jina fulani, jina lako wewe halipo. Naaminije kama wewe hii tuzo ni
Kwa hiyo hata mimi nikichukua nikikaa naye kwangu.
ya kwako.
Unaweza kuwa umeiba, yes. Unaweza kuwa umeiba huko. Umeona? Au umechukua sehemu, hata wewe ukiwa nayo wewe tayari ni ya kwako. Lakini ukiwa na IQ kubwa utajua kwamba mtu mwingine akiangalia tuzo imeandikwa jina fulani, ndio maana yake imeandikwa jina fulani, yule atajua hii tuzo ni ya huyu kwa sababu jina lake liko
Ni ya okay.
Lipo.
hapa. Lakini tungekopo tunaandika jina la aliyeshinda, ingekuwa iko poa sana. Mimi nilipiga kelele, lakini wengi wakawa hawajanielewa, lakini baadaye wakaja wakaelewa. Halafu kuna kitu kingine ambacho mimi nilikipigia kelele. Unapoanza na jina lako halafu ukafuata jina la mbele, umeona tayari kwamba huyu wa kwanza ndiye,
Ndo official huyo.
Ndio official anafuata.
yes, ndio mkuu, halafu huyu anafuata. Umeona? Halafu nilisema hizi tuzo ni za mkoa, ziandikwe jina la mkoa.
Okay.
Tdfaa mkoa wa Njombe 2025 imeisha.
Njombe.
Ndio maana yake unapoandika jina lako afu ukafuata kitu fulani, tayari ile tuzo sio ya mkoa.
Okay.
Sio ya mkoa.
Ndio nilichokuwa nakipinga mimi.
Kwa hiyo tafsiri yake ile tuzo inaweza ikatumika mkoa wote.
Yes. No, ile tuzo sio ikatumika mkoa wote. Ina maana ile tuzo ni ya yule mwenye jina lake pale, ndio tuzo zake yeye.
Ni ya muhusika.
Na ndio maana zilivyoenda kwa wahusika ambao yeye anawajua, nikasema iko sawa, yuko sawa kwa sababu amewapelekea watu ambao anafanya nao kazi. Ushaona? Ndio maana mimi nilikaona tusiongele kuhusu hii kitu kwa sababu ishapita.
Okay. Sawa.
Kikubwa nilitaka nisemaje? Mimi bado kiongozi. Hata kama nikitolewa kwenye uongozi, umeona, na aliyenichagua kuwa kiongozi, naweza kuendelea kusupport sanaa ya mkoa wa Njombe. Kwa sababu mimi ni mdau ambaye napenda sana sanaa ifanye nini?
Okay.
Ikue. Na ili tuzo mwakani ziwepo.
Isogee.
Mimi siwezi kupinga tuzo mwakani zisiwepo. Tuzo wacha ziendelee kuwepo. Ila tu nilitamani sana kiongozi wetu sisi akae na viongozi wa sanaa mkoa wa Njombe, lakini pia akae na baadhi ya wadau, akae na baadhi ya watu wengine ambao wanaweza wakatushauri sisi kama viongozi, wanaweza kaushauri uongozi wa Tdfaa, wanaweza kakaa na sisi wakasema bana, mwaka jana mlikosea hiki na hiki, safari hii msifanye hiki hiki na hiki, boresheni hivi, tuzo zitaenda poa. Sio vibaya kushauriwa. Sisi kama viongozi tukishauriwa, mimi na imani tuzo zitakuwa poa na zitakuwa za haki.
Lakini
Kwa hiyo
tuliona kiongozi wa Tdfaa, mwenyekiti mkoa wa Njombe, kuna baadhi ya kauli ambazo alizitoa akisema kwamba alitoa rai kwa upande wa wasanii kwamba mkiendelea kufanya kazi na Sniger msahau kuhusu kuchukua tuzo.
Kufanya kazi. Msahau kuchukua tuzo.
Wewe hii imekuathiri vipi kwenye upande wa sanaa yako?
no, mimi kwa mimi iko sawa.
Lakini pia hata Director Sniger naye alisema kwamba mkitaka kuchukua tuzo muendelee kufanya kazi na dada.
Mimi iko sawa. Yes. Na dada yetu.
Alitumia kauli ya dada.
Yes. Mimi mkitulia kiundani mnaweza mkanielewa nini nilikuwa namaanisha. Nilikuwa namaanisha hivi. Yeye ndiye aliyetoa kauli. Ndio maana yake kwamba mkiendelea kufanya kazi na Director Sniger hamtapata nini?
Yeah. Tuzo.
Tuzo. Yuko sahihi. Kwa sababu gani? Mimi siandai tuzo, ila yeye ndo anaandaa tuzo.
Okay.
Yeye huwa anaandaa tuzo. Na ndio maana anagawa tuzo kwa watu wake.
Okay.
Okay.
Mimi ukija kufanya kazi na mimi huwezi kupata tuzo kwa sababu mimi siandai tuzo.
Kwa sababu hauko jikoni.
Ushaona?
Okay.
Kwa hiyo mimi ndio maana ile siku niliongea ile kauli kwamba mkifanya kazi ili upate tuzo, kafanye kazi na nani? Na dada.
Na dada.
Nilikuwa niko sahihi kwa sababu dada ndiye anayegawa tuzo. Mimi sigawi tuzo. Haona kosea.
Uko sahihi.
Yes.
Lakini
Kwa hiyo anaposema ukiendelea kufanya kazi na Director Sniger sahau kupata tuzo. Yaani yuko sahihi 100%.
Tulishindwa kuelewa ni kwamba kazi zako hazipaswi kupewa tuzo au hazina ubora au ni kwamba hamna mfungamano, yani ushirikiano kati ya wewe na yeye, kwa hiyo wewe hauruhusu kazi zako kuingia kwenye kunyang'anyiro za tuzo.
Sasa hiyo mimi sijajua kwa upande wake yeye alikuwa anafikiria nini. Ila mimi nilikuwa kwenye upande wa tuzo kwamba ili ushinde tuzo lazima ufanye kazi na yeye utapata tuzo.
Alimaanisha nini?
Na ni kweli wengi wamepata tuzo na tunaona wanatamba nazo mtaani.
Na zimezurura kweli, zimezurura.
Yes. Lakini wanazurura na tuzo ambazo zina jina lake, sio majina yao wao ambao wanazurura na hizo tuzo. Sawa.
Kipi rai yako wewe kwa upande wa wasanii, hususani tukiangazia ukuaji wa sanaa unavyoenda kwa kasi kwa mkoa wa Njombe kama tulivyodadavua, lakini pia tukiangazia maandalizi ya tuzo za mwakani kama zitakuwepo, unawapa rai gani wasanii wajiandae kwa lipi?
Wasanii wasiache kushiriki.
Waendelee.
Waendelee kushiriki kwa sababu
Na tumemwona nani Sharobaro amesema nimekata tamaa.
of course Yuko sahihi kukata tamaa, yuko sahihi kukata tamaa, lakini nasema asikate tamaa kwa sababu gani? Mimi na imani hakuna kitu ambacho kiko perfect 100%. Kila kitu kina mapungufu yake.
Okay.
Tuzo za safari hizi zilikuwa za mapungufu. Sidhani sasa kwa sababu tushapiga kelele, tushaongea. Mimi najua mwandaji wa tuzo mwakani anaweza kaziboresha.
Lakini wewe Sharobaro zipo ikiwemo tamthilia ya Kipaji.
Yeah.
Sharobaro tumweke upande gani? Tumweke ni comedian, tumweke ni kwenye drama? Upande wako unafanya naye kazi, unafanya naye kama nani?
Yule anafanya serious comedy.
Serious.
Kuna comedy, afu kuna serious comedy.
Inakuwaje?
Serious comedy inakopo inachekesha lakini inakuwa na userious fulani fulani ndani yake. Yaani anachekesha lakini kwa mfumo wa uhalisia.
Tumezoea sisi comedy tunakuwa lazima ni vitu vya utani utani, tufurahi.
Utani kucheka cheka nini nini, lakini yule anafanya serious comedy ambayo yuko serious katika kuigiza kwake, lakini ndani yake anachekesha.
Okay.
Umeona? Ndo amechagua njia. Maana kuna categories tofauti nini, vipengele vingi vingi vya comedies. Kuna stand ups, kuna nini na nini na nini, kuna serious comedy, kuna nini.
Yeah.
Ziko nyingi nyingi kulingana na content creator anataka kutengeneza nini comedy ya aina gani.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo Sharo ni mtu ambaye anafanya serious lakini yote ni comedy.
Comedy.
Yes, lakini kipengele cha serious comedy.
Lakini ana kaugonjwa fulani hivi, baada ya kuedit iwe filamu kazi zake, naye huwa anaenda kuziedit tena. Hii ushauri wako ni nini? Unaona kama tunakuza sanaa au tunaharibu?
Sijajua anafanya vile kwa maana ipi, na huwa haedit sana zaidi. Anachokifanya yeye ni kwenda kuongeza nini rangi. Kuna rangi zake ambazo yeye anafanya nini,
Anazipenda zaidi.
anazipenda zaidi.
Na inasemekana yeye huwa anatumia simu kutoka wewe kwenye kutumia mashine kubwa, endapo yeye kwenda kuingiza kwenye simu na kuanza kuedit. Hakuna vitu ambavyo vinapungua kwenye ubora.
Ya ubora lazima upungue. Na ndio maana ukiingia kwenye application kudownload application yote, itakwambia hii application ni kwa ajili ya for Android au for Windows. Kwa ajili ya Windows, umeona? Kitu chochote kishapelekwa kwenye simu. Ushapeleka kwenye simu, tayari quality imefanya nini?
Imepungua.
Imepungua. Ukitoa video kwenye simu, tayari imepungua. Ingekopo hivi, unajua kuna watu wanasema wanaamini sana simu. Video za simu wanaziamini sana, lakini video za simu ni kwa ajili ya kuangalizia na video ya kamera ni kwa ajili ya kuangalizia kote kote.
Kwenye simu. Okay.
Ingekopo hivyo, kuna watu wana simu kali kuliko. Basi kazi nyingi au filamu nyingi wangekuwa wanatumia sana simu kushoot kwa sababu ni rahisi kubeba.
Okay.
Umeona? Rahisi kufanya moja mbili tatu, lakini kwa nini watu wanatumia kamera? Kuna wenzetu ambao wametuzidi teknolojia ambao ni wazungu. Wakiingia location sasa wana mavifaa makubwa. Wakiingia pale wana magari mengi, makamera makubwa. Sio kwamba hawana simu, lakini kwa nini wanatumia kamera kubwa?
Wana
Kamera ni kamera. Na ndio maana kuna aina mbili za 4K. Kuna baadhi ya simu zinafanya 4K, lakini kuna kamera inafanya 4K. 4K ya kamera huwezi kuilinganisha na 4K ya simu.
ya simu ni tofauti.
Yes. 4K ya simu ni ya kwenye simu, inafaa mtu kwenda kuangalizia kwenye simu, lakini 4K ya kamera ni ya kamera.
Okay.
Na ndio maana kuna baadhi ya wasanii akiingia kwenye kutengeneza content anatumia tu simu, lakini akiingia kwenye serious work anatumia kamera.
Okay.
Kwa nini asibaki kwenye simu?
Okay.
Simu quality yake ni ya kwenye kuangalizia kwenye simu, na kamera quality yake kwa ajili ya kuangalizia kote kote. Yes.
Bwana mzee wa tatu, tulikuwa tunapiga story na yule msanii wetu wa jana yule.
Naam.
Akasema bwana, mimi siwezi kufanya kazi na director yoyote Njombe. Lakini akakugusia akasema kwamba yani Sniger nilikuwa namheshimu, lakini kitendo alichokifanya siku ile kwenye uzinduzi, kwenye usiku wa tuzo amefanya, anasema anadai.
Amefanya vitu kuonesha kwamba kama vile ni mtu mkubwa. Alitumia kauli moja, mtu mkubwa ambaye hajielewi.
Alitumia kauli hiyo.
Labda mimi
Ni kauli ambayo ametumia, ametoa jana Da Poison.
Sasa mimi nikamwambia kwamba huoni kama unaharibu ugali? Lakini pia nikamuuliza, je, tumewahi kufanya kazi na Director Sniger? Akasema ndio, nimewahi kufanya kazi. Sasa kwa nini watu huwa wanafuta mazuri ya nyuma kwa sababu ya baya moja?
nikwambie kitu kimoja. Duniani kuna watu ambao wana fikra fupi na fikra ndefu. Muogope sana mtu anayeangalia leo, haiangalii kesho. Yaani huyo mtu muogope maisha yako yote.
Aiangalie.
Au muogope sana mtu ambaye anasahau yaliyopita, yaani anasahau nyuma, anaangalia leo yake. Iko hivi, kuna utofauti mkubwa sana. Kuna utofauti mkubwa sana wa mtu akikupatia pesa shilingi 200 wakati una shida na 200, na mtu ambaye anakupatia pesa 200 wakati una hela nyingi zaidi ya hiyo 200.
Utaona hajakusaidia.
Utaona kuna tofauti sana. Iko hivi, mimi nimeitoa sanaa mbali sana.
Nimewasupport wasanii wengi sana. Kwa hiyo mtu leo hii hapa anapokuja ananitukana, ananiongelea vibaya, siwezi kumchukia. Yaani hicho kitu siwezi kumchukia, na hata siku moja huji kuona nimeendelea kumchukia. Mimi kama natoa ushauri, halafu ushauri nayotoa wewe unaona kama vile haufai, au unaona kama vile ni mtu fulani ambaye sieleweki na akili mbovu, si bumbuzeza, si nini na nini, ni bogus, yeah?
Bogus.
Yeah, ni wewe.
Bogus.
Lakini mimi nachoamini kipaji cha mtu ni kipaji cha mtu, kazi ya mtu ni kazi ya mtu.
Na riziki ya mtu ni ya mtu tu.
Wewe yeye, riziki ya mtu ni ya mtu tu. Wewe ukiamua kunichukia, nichukie tu.
Nichukie, na ukiamua
Okay.
Yaani hauwezi kupendwa na kila mtu.
kunichafua nichafue.
Yaani ukiamua kunichafua nichafue, ukiamua kunichukia nichukie, lakini mimi namheshimu kila mtu.
Asante. Tunashukuru. Asante Sniger. Tukija kwenye upande wa event ambazo zinaandaliwa na wasanii. Wewe kama mdau ambao una support sana kwenye upande wa event, naweza nikakuuliza swali hili, kwa nini event nyingi za wasanii nyingi zinafeli? Wewe ukiwa kama mdau umeenda umesupport, lakini hazifiki kwenye vile viwango kama vile wanavyopromote. Yaani wanaanza wanapromote manjonjo mengi, lakini mwisho wa siku inakuja kutokea ni event ya kawaida, tena zingine zinakuwa chini ya kiwango kabisa. Tumeona mpaka msanii B2K amefeli. Kuna nini mkoa wa Njombe, tufanyaje?
Kujisahau tu, kuna namna ya kujisahau. Kila mtu anatamani kufanya jambo kubwa. Yaani kila mtu anatamani kufanya kitu kikubwa ni cha utofauti. Ila tu kuna ile namna ambayo unajisahau. Wewe ni nani, uko wapi na mazingira uliopo. Umeona? Ukitaka ufanye event yako ikawa nzuri, kwanza ujue uko wapi na unafanya na watu gani. Sio kama unaelewa. Uko wapi na unafanya na watu gani? Event yako iplani iwe vipi? Ukishaona upo na uko mkoani, sawa, uko huko. Uko huko, sawa? Umetumia nguvu kubwa sana kuita watu.
Yeah.
Umetumia nguvu kubwa sana kuita watu.
Kuita watu.
Halafu watu wamekuja bahati nzuri au hawajaja. Tufanye wamekuja.
Wamekuja.
Wamekuja. Wewe sasa.
Inatakiwa wapate kile ulichoahidi wanakipata.
Wewe, yes. Wewe sasa umewaandalia kitu gani? Ili next time ukija kuandaa event au mtu yote akija kuandaa event, basi awe anajua kabisa huyu akiandaga event huwa yes, haina mbambamba, yes.
Haina mbambamba, imenyoka. Umesikia Anko G? Kwa hiyo bwana, kuna kitu hapa tunakipata sisi.
Hiyo
Tumekuwa na taratibu za kufanya event kila tarehe mosi ya mwezi wa 11.
Yeah.
Na of course mwaka jana ulikuwa mmoja kati ya washiriki na uliona, kwa sababu ilikuwa ni mwaka wa kwanza tuliona.
Yeah.
Mwaka huu tuna mpango kufanya mambo makubwa zaidi kupitia Asili Yetu TV.
Yeah, safi.
Na huwa tunafanya hivi kwa sababu sisi ni miongoni mwa wanasanaa wa mkoa wa Njombe, na tunaamini tunatoa kama dira na muongozo kwa wasanii kwamba wajue kwamba hatusapoti tu, pia tunafundisha au tunaelekeza wasanii wanaokuja namna ya ku maintain event zao ili zikae kwenye ubora ambao kesho na kesho kutwa wanaweza wakajiwekezea brand zikawa kubwa kwa wawekezaji wakakimbilia kuja kuwekeza kwao, kwa sababu tunaamini muziki ni moja ya biashara ambaye kila msanii ana ndoto ya kumiliki biashara kubwa zaidi.
Yes. Yes.
Tutazamie nini kwa mwaka huu? Nataka niongee na Anko G. Tutazamie nini kwenye usiku wa Asili Yetu TV ya tarehe 1?
Labda kabla Anko G hajaongea, mimi nilichokuwa nakipenda kwenye event yenu kwa mfano ya mwaka jana ni utofauti.
Ndio.
Utofauti. Yaani kuna baadhi ya vitu mlivifanya, event zingine hazikuvifanya. Kwa mfano, mlisema watu watakula, mkaongeza kitu kingine.
Ndio.
Achana na kula, lakini kitu kingine ambacho mlikiongeza, watu walipiga supu kabla ya kula.
Yeah.
Umeona utofauti eh?
Ndio.
Alafu by then interviews zilikuwa ziko nyingi. Ushaona?
Ndio.
Sio interviews zilikuwa nyingi tu, no. Pia zilikuwa zinapanda on time. Chap kwa haraka.
No. Okay.
Mlikuwa mko wepesi sana kwenye swala la kujiupdate. Kitu kingine, masuala ya decoration. Unajua ukishaipenda tukio lako ukadecorate vizuri ukumbi, inavutia ile event ikawa nzuri.
Kwa bora zaidi.
Sisi tunakuja kufeli, kwa mfano unakwambia bana hapa kuna VIP, kuna nini, kuna regular. Halafu unakuja kuona
Wote wako the same tu. Yaani unashindwa kujua nani yuko VIP, nani yuko regular.
yes. Sasa kile kitu nyinyi mlikiwin, yani kile kitu ndo mlitisha sana.
Tuliweni, kwa tulitofautisha.
Kwa hiyo ndio maana unakuja kuona wengine wanajaribu kucopy hawafiti ile sehemu kwa sababu ya yes, wanashinda kunanilia organization tu
Ile sehemu ni ngumu. Okay. Okay.
Okay.
ndogo ndogo, wakijitahidi watafanya kitu.
Mimi nafikiri mzee wa tatu nijibu kitu ambacho umekiuliza. Mwaka huu tumejipanga kufanya mambo mazuri zaidi.
Ndio. Ndio.
Cha kwanza, mashabiki na wadau wote watambue kama huna pesa usije.
Okay.
Yaani kama huna pesa usije, huna kadi.
Na nyepesi nyepesi zilizopo mwaka huu kadi zitakuwa ni za kuskani.
Za kuskani.
Yaani ukifika tu mlangoni na kadi yako tuna skani, ikisoma jina la event unachoma ndani. Haijasoma unabaki nje.
Itakuwa ni fake hiyo.
Ni feki.
Ah, bwana.
Kwa hiyo mwaka huu hata tukitoa kadi mapema, wewe tunza tu kadi yako, ukija tuna skani inasoma jina la event. Isiposoma hiyo ni fake, unabaki nje. Kwa hiyo event ya mwaka huu tunataka kuwakutanisha wale wasakatonge ambao tumetafuta maisha tangu mwaka uanze, tumepambana, tumerejesha, tumekutana naye.
Unabaki.
Kwa hiyo siku tunataka iwe ni siku ya burudani, ni mtoko.
Mtoko.
Kwa hiyo mtu aliyetoa hela siku hiyo tunataka awe ni siku ambayo yeye asijutie kusema kweli nilienda.
Okay. Lakini pia nawapa rai tu upande wa wasanii kwamba watambue ni siku ambaye Asili Yetu TV itawakutanisha na wadau wengi wakubwa wanaosapoti muziki.
Na mwaka huu wengi wanasema watakuja.
Kwa hiyo ni muda wa kujiandaa kwa wale ambao watapata nafasi ya kutoa burudani, lakini hata kama hujapata nafasi, ukiwepo tu ndani utajuana, kwa sababu patakuwa na utambulisho maalum kwamba hata kesho na kesho kutwa una jambo lako, ni rahisi kujua kwamba niende kwa nani, nikapange naye mikakati gani ili mambo yangu yaende sawa kwenye upande wa kiburudani.
Naomba niwape ofa yani.
Asante.
Nianze kama mdau
Tayari bosi kashaanza.
Yeah.
hiyo siku mimi naomba wasanii wengi waje, kwa sababu ndio siku pekee ambayo mimi nitakuwa na management yangu nzima, nitaangalia msanii wa kumanage.
Ndio. Wa kumanage.
Natamani nimpate msanii ambaye nitamsimamia kuanzia audio production, video production hadi promo pia.
Imeisha hiyo.
Okay.
Kwa hiyo niko kwa ajili ya kumtafuta msanii.
Kwa hiyo
Okay.
Mpaka sasa.
Kwa hiyo waanze
waanze kujiandaa.
Yes, waanze kujiandaa, waje na nyimbo zao.
kujiandaa.
Mimi natafuta msanii kwa ajili ya kumsimamia.
Kwa na hilo zoezi ametupa heshima kwamba usiku wa asili yetu ndio tukio litafanyika.
Ndio litafanyika.
Yes.
Kwa hiyo patakuwa na uchambuzi wa msanii ambaye ataonekana bora upande wa management ya The Wailers.
Kwa hiyo kazi kwao. Na
Kwa hiyo watu waje.
kwamba anafaa.
Yes.
Anafaa.
Tutazingatia nini? Nidhamu nini?
Mimi nataka kipaji. Nidhamu tunanyoshana tu.
Tunanyoshana.
Nataka kipaji cha
Kipaji.
Kipaji.
kuimba. Kwa sababu masuala ya nidhamu, mkikaa mezani mnamnyosha tu.
Okay.
Tunanyosha.
Kaa hivi, kaa hivi, kaa hivi, kwa sababu atakuwa chini ya management. Kwa hiyo mimi naangalia tu kipaji chake, uwezo wake wa kuimba, confidence, utawala wa jukwaa, ni zile ninachokitaka mimi ndio kile.
Okay. Okay.
Yeah.
Kazi kwa ni wasanii.
Shukrani sana. Ni mmoja wa mdau ambaye ameanza kuweka mikono, lakini pia tunakaribisha wadau wote ambao wako tayari kuungana nasi kuandaa lakini pia kufanikisha shughuli hii ambayo itafanyika tarehe 1 ya mwezi wa 11 2025. Huwa tunafanya kila mwaka na huu utakuwa ni mwaka wa pili. Na kubwa zaidi tuandae tu wale wafanyabiashara, wawekezaji, ni muda wa kuja kutangaza biashara zenu. Hakikisha kama wewe unafanya biashara ya chakula, wasiliana na Asili Yetu TV. Lakini pia kama wewe ni mfanyabiashara wa mavazi na biashara yote ile ambayo unahisi ikitangazwa itakuwa bora zaidi, kwa sababu kipindi hichi tulikwambia kwamba tunafunga yale matangazo ya reja reja, alafu tunafanya matangazo ambayo yanakuwa yana tija, lakini yote kwa tunataka tutafute wale wanaoenda.
Ambao tunaenda nao. Wanaoenda.
Kauli hiyo sio nzuri, imeliza watu.
No, mbona hata mwaka jana tulisema kama huna pesa usije ukumbini. Kwa hiyo ni bora tukasherekea na watu watano, lakini ile pesa yake aliyoitoa akitoka pale asema kweli leo nilienda sehemu ambayo ni sahihi.
Okay. Na nashukuru mwaka huu kwa kuwa umeshatoa kauli kwamba mwaka jana tuliishia saa 9, ila mwaka huu umesema ni mpaka asubuhi.
Mwaka huu sisi cha kwanza tunachukua kibali kuanzia ngazi za juu mpaka polisi. Tunaomba wasitubuguzi mpaka asubuhi.
Okay.
Na mpaka sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kuhakikisha tunapata ukumbi mzuri, lakini pia na kuzingatia usalama wa watu wetu ambao watakuwa wamechoka kutoka ukumbini kwenda majumbani.
Okay.
Na kama inashindikana basi tuwatafutie sehemu ambapo watakwenda kupumzika.
Kupumzika.
Ambapo inawezekana labda kwa kuna usafiri, umechoka, unabebwa, unapelekwa.
Asante.
Ili kesho asubuhi ukiamka usiseme nilikabwa sehemu fulani, sije ikatokea ile ya mwaka jana ya Kidoti.
Okay. Vipi kwa wadau na wawekezaji ambao wako nje na mkoa wa Njombe ambao wanataka kuungana pamoja na Asili Yetu TV kuhakikisha kwamba tunafanikisha jambo hilo?
Wanakaribishwa.
Unaweza kuwapa mawasiliano ili tuweze kujua kwamba tunawasiliana.
Wanakaribishwa. Mawasiliano siwezi kutoa hadharani, lakini yule ambaye anaona kabisa atatafuta, atatutafuta tu, kwa sababu Njombe sio kubwa. Njombe ni sehemu moja tu ambapo ukifika sehemu yote ukiuliza Asili Yetu TV wewe unatupata tu.
Okay. Asante. Bwana, upande wangu mimi labda Sniger, kuna lipi la kujazia kabla hatujafunga kipindi kwa sababu muda unaenda ukingoni?
Mimi sina cha kujazia, kikubwa tu wasanii tu tuna umoja mzuri.
Tufanye sanaa kwa pamoja, mkoa wetu upande juu.
Okay.
Okay.
Basi hicho tu.
Imeisha hiyo.
Tuungane pamoja, tumalize tofauti zetu ambazo tuko nazo.
Maisha mengine yaendelee.
Maisha mengine yaendelee.
Huku hizi hasira hasira, kupanic, unajua kwa watu wengine wana panic panic sana.
Ndio anapanic bila wizara na lakini wakati mwingine Sniga, mtu anapopanic inawezekana, nakumbuka siku ile kuna mtu alipanic, nikamwambia huyu inawezekana ni njaa.
Tuache, tuache, tuache. Sio nzuri, unajua, sio nzuri.
Sio nzuri.
Tutulie tu, turudishe ile nani yetu, ile nguvu ya kuipandisha sanaa mkoa wa Njombe, tupande.
Okay.
Hivyo.
Okay.
Upande wako Anko G?
Mimi bwana sina la ziada. Nimshukuru director kwa kutupa nafasi kupiga naye story kwa sababu ni mtu mkubwa na ni mdau.
Asante.
Uzuri wake kwamba anaijua vizuri Asili Yetu TV, lakini pia ni mdau wetu mmoja ambaye tukikosea huwa anasema hapa bwana mnazingua.
Asante.
Kwa shukrani sana.
Basi asante. Bwana Mungu akibariki, kesho tutakuwa naye Sharobaro wa Njombe.
Sharobaro wa Njombe mtu akukata tamaa.
Tutakuwa naye katika kupiga naye
Na siku ile usiku wa tuzo bwana alitoka nduki, tunataka tukutane naye tuone alitokea njia ipi.
Asante sana. Bwana, mimi nichukue nafasi hii kukushukuru wewe mdau na mpenzi wa Heka Heka, ambapo umechukua nafasi yako kuitazama Heka Heka siku ya leo tangu mwanzo mpaka hivi tunavyokwenda kutia nanga mishale hii hapa ya mchana wa leo kupitia Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, shukrani kwa Mbolo Waini, bila kuwasahau Shiza Veterinary Center na EFN Lodge. Naendelea kuwapa support yenu, tunawapenda na tunashukuru kwa kutuunga mkono. Karibu sana Asili Yetu TV, karibu kwenye Heka Heka, na siku ya leo ndio tunatia nanga hivi. Naitwa Mzee wa Tatu.
Naitwa Anko G. Bye bye.
Karibu Asili Yetu TV. Ni chaneli bora kabisa inayokufaa kupata habari, burudani, kurusha matukio ya sherehe live. Pia tunatoa promo za wasanii pamoja na kutangaza biashara kwa bei nafuu sana. Kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali kupitia Asili Yetu TV. Subscribe Asili Yetu TV.